Well, katika somo la kujitambua au self-realization, neno kubwa zaidi ni neno kuwa au be au being, become. Mtu anapojitambua anatakiwa afike mahali ajue yeye ni nani. Hawezi kujua wewe ni nani bila kufika mahali ujue wewe ni nani kwa maana ya kuwa au be. Kwa hiyo kujitambua ni kuwa. Kuwa ni kupata ufahamu halisi, ufahamu sahihi unaohusu asili yako na wewe ni nani hasa, na uwezo na kila aina ya uzuri na utajiri ambao unao ndani. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba kuna ule utu wa ndani ambao mtu anao, ameumbiwa. Ukiachilia mbali makuzi ambayo kwa kweli yanachangia kwa asilimia kubwa sana kuwafanya watu kuwa wa aina fulani. Kwa mtu akisema kwa mfano, mtu akisema I am a teacher, maana yake hapo neno I am linasimama badala ya lile neno kuwa, kwa sababu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo mtu atasema mimi ni mwalimu. Hatakiwi kuhisi ni mwalimu au kudhani ni mwalimu. Anapaswa kujua ni mwalimu. Akijua anakuwa. Kwa hiyo kazi, msingi wa kazi, tofauti kidogo na ajira, msingi wa kazi ni neno kuwa. Tumeumbwa ili tuweze kufanya kazi. Zile kazi tunazozifanya ni kwa sababu sisi ndivyo tulivyo. Tuko hivyo. Ndio maana ya neno work. Work is the function of being. Mtu anapofanya kazi ambayo sio yeye, hiyo kazi sio yeye, anaweza akawa anafanya, lakini anaweza akawa hana furaha, hana amani, lakini anaweza akawa anatimiza wajibu labda wa mshahara au wa mtu mwingine ili aweze kupata kipato. Lakini ukimkuta mtu anayefanya kazi kwa sababu hicho anachokifanya ni yeye, ni watu ambao wana utoshelevu, ni watu ambao wana furaha, ni watu ambao wana amani. Kwa hiyo leo jitahidi kujitambua zaidi. Continue to know who you are. Continue to become. And you will continue to become in the process of making. Utaendelea kujivumbua na kujitambua katika mchakato huo wa kuendelea kujitengeneza au kutengenezwa na watu wengine au na mazingira ambayo upo. Kujitambua ni ulinzi.